Naitwa Omega, na zaidi mimi ni mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG Temeke House of Grace Chapel, ambalo nitachukua vipengele vichache sana, na somo linasema madhabahu, madhabahu. Kwa hiyo nitaongelea kwa ufupi juu ya madhabahu. Mwambie mwenzako madhabahu ni neno ambalo umekuwa ukilisikia sio mara moja, ni mara nyingi sana, na ni neno ambalo limekaa sana kwenye vinywa vyetu. Tufungue kwa pamoja ile Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20 na ule wa 22. Bible yangu inanena hivi: na Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kuridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailani nchi tena, maana sitailani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Mungu anajidhihirisha kwa Nuhu, na nilipokuwa ninasoma Bible nimekuja kushangaa ni nani alimfundisha Nuhu kumwabudu Bwana? Ni nani? Ule ushirika ambao Nuhu alikuwa nao na Mungu, nani alimfundisha? Akafikia mahali pa ufahamu na uelewa ya kwamba inabidi amtengenezee Bwana mahali pa kukutana naye. Biblia inasema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketeza juu ya madhabahu. Nani amemwambia? Ni Mungu mwenyewe. Aliambukiza kitu chema ndani yake kwamba yeye katika ushirika wake na mwanadamu anataka kitu hicho. Kwa maisha ya mwanadamu, kila mwanadamu alivyo na anavyoenenda, ana ukufunzi fulani, yani amefunzwa, amefundishwa. Na mkufunzi wa kwanza kwa Nuhu hapa moja kwa moja tunamwona ni Mungu mwenyewe, na tunaona tukio, Biblia inasema Bwana akasikia harufu ya kuridhisha, harufu ya kuridhisha. Madhabahu ya Bwana ilipotengenezwa, mahali ambapo Nuhu alipanga kutana na Mungu Yehova, ibada ilipotokea, Mungu akaridhishwa, akaipata harufu. Kiingereza kinasema aroma, yaani akaona kuna harufu ya vitu vizuri, ya namna ya ibada njema ambayo Nuhu anaiendesha kwa Mungu wake. Unajua, Mungu aliposikia ile harufu nzuri hakunyamaza, kuna jambo lilitenda. Mungu akasukumwa, akatibuliwa, akasema moyoni baada ya ibada. Na ndivyo ilivyo hata leo, watumishi wa Bwana, watoto wenzangu wa Baba Jonas Mkane, leo hii tumemgusa Bwana katika madhabahu hii.
Lazima shuka afanye kitu. Ninasema kwa jina la Yesu, lazima shuke afanye kitu. Hawezi kubaki kushangilia, hawezi kubaki. Mungu akatibuliwa moyoni alipoguswa, akasema sitailaani nchi tena. Kiingereza kinasema I will not destroy the earth again, sitaharibu nchi tena. Ibada hii nimeua watu wengi kwa madhambi yao na makosa yao. Nuhu ameendesha ibada nzuri, mimi sitafanya tena. Nini? Ibada imeendelea mpaka Mungu anasema sitafanya, wala sitapiga tena baada yao kila kilicho hai kama nilivyofanya. Akasema hatafanya kabisa. Nini? Ibada nzuri imeendelea katika madhabahu ya Bwana. Ibada nzuri ikiendelea nyumbani kwako na watoto wako. Nataka nikwambie, kila vilivyoelekezwa kwenye nyumba yako lazima Mungu aseme hapana, hawa sio watu wa kufanyiwa hivi. Unasimamia ibada kwa mke wako, ibada kwa watoto, ibada kwa mume wako. Unaingia ofisini, unaingia na moyo wa ibada. Kabla hujaanza kazi, unasema mtumishi wako, madhabahu yangu nyingine iko hapa ofisini, iko hapa. Kuna vitu vitaahirishwa katika ofisi yako, kuna vitu vitaahirishwa katika familia yako, kuna vitu vitaahirishwa katika mwili wako. Muda nchi idumupo, angalia sasa tutaanza somo. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na kuvuna, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku. Yani ndipo sasa Mungu akatengeneza majira na nyakati. Nini? Kwa sababu ya jitu fulani ambalo likasema, Bwana na kutengenezea madhabahu mimi na nyumba yangu, na kutengenezea madhabahu mahali pangu hapa, ninataka nikuguse Bwana. Bwana anaanza kupindua hata mazingira ya kisayansi. Madhabahu ni nini? Madhabahu ni nini? Kutokana na mistari hii miwili, ngoja nifundishe madhabahu ni nini, na taona faida zake ndogo chache sana. Madhabahu ni mahali ambapo uungu unakutana na wanadamu. Madhabahu ni mahali ambapo uungu unakutana na wanadamu. An altar is a place where the divinity meets the humanity. Uungu unakutana na wanadamu, yaani mahali ambapo Mungu anaona ni sahihi, ambapo anaweza kukutana na wanadamu. Tunaposema wanadamu, tunaziambatanisha zile tabia zinazokufanya kuwa mwanadamu: hofu yako, mashaka yako, kushindwa kwako, maumivu yako, kuelemewa kwako, hivyo vinaashiria wanadamu ulionao, wanadamu ulionao. Na ni mahali pekee madhabahuni pa Bwana, unapofanya mahusiano yako na Bwana, unapofanya ibada yako na Bwana, ndipo Mungu anashuka, anakutana na wanadamu wako. Mungu alishuka kwa Nuhu, akakutana na wanadamu wake, akakutana na limitations zake. Unajua wanadamu, niongee hivi kwa lugha nyingine, mwanadamu tunaita ni finite creature. Finite creature maana yake ni kiumbe chenye mipaka, na sifa hiyo ni kubwa ya mwanadamu. Yeye ana mipaka, yako mambo anayaweza, yako mambo hayawezi, na huo ndio wanadamu. Lakini kumsogelea Bwana katika madhabahu yako, ile finite creature, yani tabia ile ya kuwa na mipaka inaondolewa katika jina la Yesu. Unavuka na mipaka ambayo wanadamu wengine hawawezi kuvuka. Utavuka mipaka. Wanadamu unabadilika. Yaani ulionekana ni mtu mwenye tabia ya kushindwa, lakini ukiwa na Mungu sio mtu wa kushindwa tena. Haleluya! Ulikuwa ni mdhaifu na dharauliwa, wanasema tumuone atatokea wapi, atatoboa toboa kivipi, atatoboa toboa. Ngoja nikwambie kitu cha ajabu sana. Soma hiyo Isaya utaelewa kubadilishana kiroho. Yaani mimi kwa Kiingereza naita there is a spiritual transaction. Wanauchumi wabobevu wanaweza kutafsiri zaidi spiritual transaction. Kuna miamala ya kiroho unapoenda madhabahuni.
Aliyesema mimi ukoo wangu ni maskini na mimi ni mdogo, wewe unaniambia wewe shujaa, mimi shujaa wangu unatoka wapi? Na wakati tumepigika na tumesambwa na maadui hao, wewe unaniambia mimi shujaa? Miamala ya kiroho ikatokea, miamala ya kiroho ikatokea. Gideon alipotengeneza madhabahu, Bwana akashuka kuthibitisha ni yeye Bwana aliyemwita. Gideon akainuka kutoka kwenye udhaifu, alikuwa jasiri, kutoka kwenye ushindwa akawa ni mshindi. Miamala ya kiroho imefanyika, na ndio maana unakuta mtu amekuja madhabahuni baada ya maombi anasema naona nimebadilika. Mwingine ukimuuliza anasema najisikia mwepesi. Mwepesi kwani ulibeba magunia ya misumari? Ulibeba nini mpaka kuwa mzito? Miamala ya kiroho imetokea, umeshushwa mzigo wako. Maana Yesu anasema njoni ninyi mnaoelemewa na kusumbuka na mizigo mizito, na mimi nitawapumzisha. Miamala ya kiroho imetokea, umembeba mzigo wa Yesu uliye mwepesi, nira yake ni nyepesi, mizigo ya adui umemwachia Yesu, umemwachia Yesu. Miamala ya kiroho imetokea. Haleluya! Miamala imetokea, na huu ndio ujasiri wa sisi tunaompenda Yesu. Miamala inatokea. Lakini jambo jingine, andiko hilo utasoma kwa muda wako, muda wangu uniruhusu. Jambo jingine, kuna uwezesho kimungu, spiritual empowerment, divine empowerment. Madhabahuni kwa Bwana kuna kuwezeshwa kimungu. Yaani yako mambo ya mkini umeingia nayo mahali hapa ambayo umekata tamaa, yamekunyong'onyeza, yamekudidimiza. Mungu anakuwezesha. Nataka nikwambie kuna uwezesho wa kimungu. Tunapokuja katika madhabahu ya Bwana tuna uwezesho wa kimungu. Wapendwa, tuna uwezesho wa kimungu. Nende kwenye hoja nyingine nisichelewe. Kwenye madhabahu kuna kuachilia vazi au kinga ya kimungu. Kuna vazi linaachiliwa kwako au kinga ya kimungu inaachiliwa kwako, mpendwa. Unapoendelea mahusiano yako na Bwana, ukiwa nyumbani, ibada za familia, ibada za familia, kuna kinga unaachiliwa ya kifamilia. Unapokuja kanisani, una bidii ya kushirikiana na wenzako kama sasa hivi. Huwezi kufanana na mtu aliyekaa nyumbani. Kuna kinga, kuna vazi linaachiliwa, kuna vazi linaachiliwa. Ukitaka uelewe hili, kamuulize Musa alipotoka kwenye maombi kwa zile siku zile 80, alikuja na nini? Alikuwa anaonekaneje? Kamuulize. Hata watu walishindwa kumtazama. Wana wa Israeli walimwambia Farao, tuache tukamwabudu Bwana. Wakaondoka. Farao kwa shingo ngumu akawaachilia waende wakamwabudu Bwana. Kwa hiyo katika mioyo yao wamebeba ibada, mioyo yao imebeba ibada ya kuachiliwa kwenda kumwabudu Bwana. Angalia iliyotokea, kinga ya kimungu ikaambatana pamoja nao. Farao akafikiri wameenda vile walivyo, kumbe wameenda wakiwa na kinga ya Mungu. Akajaribu kuwafukuza kwa magari. Angalia kilichotokea, maafa makubwa, na malaika wa Bwana walitumwa kwenda kulegeza magari, wakashindwa kukimbia katikati ya bahari, wakagharikishwa na bahari. Nikwambie, kuna kuachiliwa vazi au kinga ya kimungu kwa haraka kabisa. Hoja yangu ya mwisho, naangalia muda wangu, ni mahali, ni mahakama ya mwisho. Madhabahu ni mahakama ya mwisho. It is the supreme court, mahakama ya mwisho. Yaani hakuna mahali pengine ambapo unapokuja kwenye madhabahu ni mahakama ya mwisho.
Supreme Court. Yaani kwa lugha nyingine, yako mambo yanaweza kawa yameshindikanika kwa madaktari. Ziko changamoto ndani za familia zimekutesa na una kilio ambacho hatukioni. Nataka nikwambie, umweleze nani? Umweleze nani? Zamani tulikuwa tunaimba wimbo, sijui kama tutaweza. Nimpeleleze nani habari za mbinguni, nimpeleleze nani habari za mbinguni, Yesu ndiye. Hebu imba nisikie. Alafu tulikuwa tukisema, unaposema wakupeleleza unaruka na wakupeleleza. Yes, hizo baba nyimbo nazikumbuka na kitabu nzuri sana. Alafu kuna wimbo tulikuwa tunaimba, ni Bwana wa vita, ni Bwana wa vita, ni Bwana, yani raha. Yesu ni Bwana wa vita. Nini? Unapoenda kwenye madhabahu ya Mungu, hiyo ndio mahakama yako ya mwisho. Na kama ni mahakama ya mwisho, hakuna ambalo linashindwa kuwa na jibu. Herode, ile Matendo sura ya 12 mstari wa 21 na 24, Herode aliona kuua wanafunzi wa Yesu ni sehemu ya maisha kwa kuwafurahisha Wayahudi. Tuko pamoja watumishi? Aliona ni raha, maana kiongozi wa serikali anataka kupendwa na dini zingine, kuwafurahisha Wayahudi, Masadukayo, Mafarisayo, akawa anaua, akamuua Yakobo kuwapendezesha. Wakristo wakaangalia, twende kwa Herode atuamue. Herode hana jibu, yuko kinyume cha hao watesi wetu, twende kwa nani? Ukisoma hiyo Matendo sura ya 12 utakuta kanisa linaungana, linaanza maombi, haleluya, linamshtakia Bwana, linamweleza Bwana, linaenda kwenye mahakama ya mwisho, wanaliitia jina la Bwana. Biblia yangu inasema Mungu akadhihirika. Mungu alidhihirika. Petro na Yohana wakatoka gerezani. Herode alitoa hotuba nzito ya maana. Wananchi wakasema hiyo sauti sio sauti ya mwanadamu wa kawaida, hiyo ni sauti ya Mungu mwenyewe. Herode akajivuna. Biblia inasema alipoketi kwenye kiti aliuawa pale pale, na mateso ya kanisa yakakoma kwa wanafunzi wa Yesu. Nini? Wamepeleka ajenda yao kwa mahakama ya mwisho. Na hata mimi leo nataka nipeleke ajenda yako